Hapa wapo wadada wenyewe ametulia tu, ingawa amevalia jezi ya United, lakini kipa alichokuja kusupport. Sopu Abdul najaza ndani katika nafasi, oh, anaandika chuma ya uongozi Azam FC. Ni Idris Mbombo Ilunga akiandika bao lake la 8 msimu huu, na ndiyo kinara wa upachikaji mabao kwenye kikosi cha Azam. Awali alikuwa sawa na Prince Dube, wote mabao 7, na kwenda kucheza kwa staili ya kuzamia na kutikisa mabawa. Huyu ni Idris Mbombo Ilunga, likiwatanguliza wana rambaramba Azam FC. Jamal Bakhresa Bui yeye anaona bado hakuna haja kushangilia sana, bado. Sopu Abdul ndo alijaza ndani kule kitu, mpira ukajia katika wavu, na kwa Sopu hii inakuwa assist yake. Haya, mpira ule katika nafasi haraka haraka, Prince Dube Mpumelelo Dube kitu anaandika chuma ya pili, Prince Mpumelelo Dube. Na Idris Mbombo Ilunga ameingia uwanjani kwenda kushangilia naye Prince Dube, wote leo hii wakiandika bao zao za 8. Mbombo Ilunga alitangulia kuandika bao lake la 8, Dube kamjibu. Wote na mabao 8 mpaka sasa. Mambo ni mazuri kwa wana rambaramba. Haya sasa, vituko hivi vya mashabiki kule nje. Amevalia kanzu yake vizuri, anaunga wa ngano. Bao safi, mpango ambao ulitengenezwa haraka haraka na Nathaniel Chilambo. Golikipa Justin Ndikuma alitokea, lakini akadanganywa na Prince Dube. Tazama mpango huu, ramani ya vita alichora Nathaniel Chilambo. Prince Dube chuma, akiandika bao safi.
Azam TV, burudani kwa wote.